Alafu kuna watu wana unresolved trauma, wana trauma za wako resolved. Na wanaume wengi sana wana resolved trauma. Wanaume wakiachwa au ndoa zikishindikana hawakai kujiheal,
Wanarukia nyingine na
wanatumia wanawake kama njia ya kuheal.
ya wao kuheal na bado ziko pale pale.
Sasa wewe unaweza ukajiona kwamba umepata mpenzi, kumbe mwenzako yuko kwenye rebound, amekufanya rebound. Sasa akija hii rebound ikiisha, akipata reality check, anaanza kukufanyia wewe uovu kwa sababu hakukutaka. Alikutaka kipindi kile kwa sababu alikuwa anaumia. Kwa hiyo maumivu yake alivyoisha, anagundua kwamba hana uhitaji na wewe. Na sasa wewe unajiuliza, mbona alikuwa mwema sana kwangu, sasa hivi amebadilika nini ghafla?
Kwa nini amebadilishwa na nini?
Unaanza kushuku watu, na wewe pia unaanza kujishuku your mentality. Na sasa pale unaingia sasa kwenye depression. Why? There is no, yani katika fikra ya kike hakuna swali kubwa kama why.
Ama labda mimi ni vile, labda si mzuri kupita, yani kumtosheleza yeye, labda labda yaweza kuwa
Ndio hiyo why sasa. Hiyo why inaweza kukufanya ukawa unaongea na sisi kawaida, alafu ukaanza kutufokea, tukakuuliza swali moja ukaanza kulia, ukaingia kwenye mtandao ukaandika wanaume wote ni mbwa.
Hasira.
Hiyo why hiyo. Hakuna swali gumu kwa mwanamke kama why. Sasa wewe ujue kwamba huyu mwanaume ananihitaji kweli au yuko rebound.
Oh.
Anajaribu kumove on kutoka kwa ex wake au ananihitaji kweli. Na uangalie historia yake. Ndio maana nasema lazima umemchunguza mtu.
Background check up ni muhimu sana.
You have to do diligent,
Na I think sisi wanawake tunafeli hapo. Wajua wanaume wakitaka kuoa wao wanafanya check up.
diligently.
Huu ni msichana gani?
Watachagua mpaka kizazi chako. Nadhani wanaangaliaga hata generation 5, I don't know, but wana check sana. But sisi ni watu wa present.
Tukisha. Si basi si ni sijui babu yake ndo alikuwa hivyo. Basi ni babake. Kwani yeye pia atakuwa yuko hivyo?
Hana neno.
Hana neno. Kama yuko hivyo mimi nitambadilisha.
Kwa sasa unachukua project.
Wenyewe tunasema mapenzi yanabadilisha.
Wewe ndio project officer sasa. Sasa usilie sasa. Kama ambavyo umeweza kubadilisha red flag iwe green, badilisha hii tena iwe green.
Subhanallah.